Karibu katika The Bantu. Leo katika maktaba nakuletea stori ya tapeli hatari duniani, kuyafahamu matukio na utajiri wake. Anaitwa Hushpuppi. Jina la Ray Hushpuppi au Hush limekuwa maarufu mno masikioni mwa wengi duniani. Likitajwa jina hili, baadhi ya mabilionea wanashtuka, wanadhani muda si mrefu wanapigwa. Kuna baadhi ya watu wanatamani kuwa kama huyu mwamba. Huyu jamaa amekuwa maarufu mno mitandaoni, ana wafuasi zaidi ya milioni 2 pale Instagram. Wafuasi wake wamekuwa wakijifunza mambo mbalimbali kwenye maisha yake, kama maisha ya kifahari anayoishi kwenye mijengo yake iliyonakshiwa kwa dhahabu, magari ya kifahari na ya bei mbaya kama Maybach, Ferrari, Rolls Royce, Aston Martin, Bentley, Bentayga na ndege yake binafsi private jet. Jamaa anakula bata la hatari la kuondoa stress za maisha haya magumu hapa duniani. Staili hii ya maisha imemfanya kufuatiliwa na wengi, hususan mastaa wakubwa duniani kama Don Jazzy wa Nigeria, Meek Mill wa Marekani na wengine wengi, na hata mastaa wa Bongo. Je, uliwahi kujiuliza utajiri wake umetokana na nini na kwa nini anakula bata hadi kuku anaumia? Huyu ndo Hushpuppi. Leo nitakuletea mengi usiyoyajua kuhusu jamaa huyu ambaye anatajwa kuwa ni tapeli wa kimataifa, international scammer, anayeshikiliwa na FBI pale nchini Marekani kwa utapeli wa kutisha sehemu mbalimbali duniani. Raymond Ololunwa Abasi ndio jina lake alilopewa na wazazi wake wawili, lakini jina la kutafutia ugali mjini, yaani jina la utapeli, ni Hushpuppi. Huyu mwamba ni mzaliwa pale Lagos nchini Nigeria, lakini makazi yake ya kifahari yapo kule Dubai kwenye Falme za Kiarabu. Hushpuppi anatajwa kuwa na utajiri wa zaidi ya shilingi trilioni 1, mbali na magari yake ya kifahari 13 ambayo amekuwa akiyabadilisha kuendana na mavazi yake ya Gucci. Anamiliki mali zisizohamishika kama mijengo ya kifahari, ofisi na apartments anazopangisha sehemu mbalimbali duniani. Kutokana na utajiri wake kuwa gumzo, ndipo akaanza kuhusishwa na utapeli wa kudukua barua pepe za makampuni makubwa duniani, kubadili namna ya utumiaji wa pesa, hacking na kuiba taarifa mbalimbali za kibenki Afrika na duniani kwa ujumla. Yaani kama unamtumia mtu shilingi milioni 10 za kibongo, basi zote zinakwenda kwenye akaunti ya Hushpuppi. Kutokana na sababu hizo ndipo shirika la Operation Pepsi Hunts 22 likaingia kazini na kuanza kumchunguza. Kama wasemavyo wahenga, za mwizi ni 40, ndivyo msemo wa Kiswahili usemavyo, kwani Juni 10 mwaka 2020 Hushpuppi akakamatwa. Alipokamatwa alikutwa na nyaraka za kugushi, fedha zaidi ya shilingi bilioni 94.7 zilikutwa ndani kwake Dubai. Pia alikutwa na kompyuta 21, simu 47, flash 15, hadi diski 5 zenye mafaili 119,580 za watu na makampuni yaliyoibiwa. Pia kulikuwa na dokumentari za utapeli wa dola za Kimarekani milioni 35 zilizotolewa kwa ajili ya ununuzi wa mashine za kupumulia ventilators zilizohitajika nchini kwao Nigeria kukabiliana na janga la corona. Hivyo Hushpuppi na wenzake 11 walitiwa nguvuni kutokana na mashtaka hayo. Hiyo ndio historia ya Hushpuppi ambaye mpaka sasa anashikiliwa katika magereza nchini Marekani. Kufikia hapo sina la ziada. Hii ni makala kutoka katika The Bantu. Mimi ni JSJ.
Maktaba.